Joe Biden, mambo yatamtokea puani. Je, msaada wa Marekani na Ufaransa pamoja na mpambe wa Uingereza ataweza kusaidia kushindwa kwa Urusi au ndio maumivu juu ya maumivu? Je, tuamini ya kwamba dawa ya moto ni moto au tuamini katika funika kombe wapumbavu wapite? Tumemsikia Vladimir Putin akidai ya kwamba wanafanya operation ndani ya Ukraine kwa maslahi ya taifa la Urusi na mipaka yake. Je, Marekani anaisapoti Ukraine kwa maslahi ya nani? Marekani huyu alikaa Afghanistan miaka 21, baadaye akaondoka bila mafanikio na nchi ikatumbukia katika mikono ya Taliban. Marekani huyu ndio alidai anawasaidia wa Libya, lakini taifa la Libya limeangukia katika mikono ya wahuni. Marekani huyu huyu alisimamia kuuawa kwa Saddam Hussein, lakini Iraq ipo mikononi mwa wahuni. Marekani huyu enzi za Jimmy Carter alianzisha ugaidi ulimwenguni, mpaka leo dunia haitawaliki. Na shangaa kwa Kichina na kuwaza kwa Kihindi, huku nikijiuliza kimakonde ya kwamba Marekani ataisaidia Ukraine mpaka lini? Maana sasa anaomba bilioni 40 katika bunge la Congress, na tena msaada huu utatolewa kama mkopo na kuliingiza taifa la Ukraine katika madeni ya milele. Upande wa pili, Putin amefanikiwa kuua uchumi wa Ukraine na itachukua miaka 50 kujenga upya taifa hilo. Koti la babu halikosi ugoro. Kuna mama na mama wa kambo. Mwambieni kuongoza nchi si sawa na kutafuna karanga. Vita bado vinaendelea na bado katika maeneo yote ambayo Urusi ameweka nguvu kubwa, Urusi anamiliki kwa 80%. Hoja kubwa ni kwamba Marekani amekuwa kila wiki anaidhinisha pesa, na sasa aliomba bunge la Marekani, yani Congress, limuongezee bilioni 40 dola za Kimarekani kwenda nchini Ukraine. Lakini swali linaibuka ni kwamba Marekani ataisaidia Ukraine mpaka lini? Maana kinachoonekana ni kwamba msaada ambao Marekani ameutoa ndani ya miezi 6 ni mkubwa mno kuwahi kutolewa katika historia ya dunia, kitu ambacho kimeanza kutiliwa mashaka na wanasiasa pamoja na raia wa Marekani ya kwamba misaada hiyo mbona haisaidii inavyotakiwa taifa la Ukraine. Maana kinachoonekana ni kwamba msaada wa kivita na silaha zinazopelekwa Ukraine zimeonekana kulipuliwa kila uchwao, maana Urusi amekuwa akilipua maghala ya silaha kila kukicha, na bado Marekani anazidi kumimina misaada kwenda Urusi, kitu ambacho kimeanza kutiliwa shaka. Lakini pia Ukraine uchumi wake umekufa, hivyo wanahitaji kila aina ya msaada, maana wana hali ya kukata tamaa na kukata roho. Changamoto ni kwamba Marekani na Uingereza wanataka vita viendelee, kumbe hawajui ya kwamba Urusi walijiandaa kuingia vitani na sasa inakula kwao. Na taarifa zimeibuka ya kwamba kumbe Boris Johnson aliwahi kuwa jasusi wa Urusi, yeye pamoja na mke wake. Misaada imekuwa mingi sana. Wakati huo huo uchumi wa Marekani umeendelea kufa siku hadi siku, na vijana wa taifa hilo wenye umri wa miaka 15 mpaka 35 wana wasiwasi juu ya hatima ya maisha yao hapo baadaye. Maana uchumi wa Marekani unaenda kibra, huku sababu kubwa ikiwa ni vita vya Ukraine pamoja na ukame pamoja na kukua kwa uchumi wa China, lakini pia upinzani kutoka nje ya Marekani umekuwa mkubwa mno. Hivyo America is falling. Kama hiyo haitoshi, katika machache hayo mpaka kufikia tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2022, uingizaji wa gesi umepungua kwa 25% kote barani Ulaya. Mpaka kufika tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2022, usambazaji wa gesi umepungua barani Ulaya kwa 65%, kuwafanya wageukie nishati na makaa ya mawe. Wanasema Waswahili ya kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata. Ni matokeo ya vikwazo na shinikizo la Umoja wa Ulaya. Lakini pia Urusi walisema ya kwamba wameanza kuziwekea vikwazo baadhi ya nchi barani Ulaya, hususan upande wa gesi, na bado wanahaha na kutangatanga. Lakini mpaka sasa bado Umoja wa Ulaya umeendelea kufanya biashara na Urusi kwa namna moja ama nyingine. Japo Bi Ursula von der Leyen, rais wa Umoja wa Ulaya, aling'aka na kufoka, wanaita kuanza kujitegemea na kuishi bila mzimu wa Urusi. Changamoto ni kwamba the winter is at the corner. Umoja wa Ulaya Utaishije bila nafaka kutoka Urusi na Ukraine? Umoja wa Ulaya wataishije bila gesi ya Urusi ambayo wanaitegemea kutoka Urusi? Umoja wa Ulaya wataishije bila makaa ya mawe kutoka Urusi, maana wanaitegemea kwa kiwango kikubwa? Umoja wa Ulaya wataishije bila mafuta kutoka Urusi, maana hapa wanajichimbia kaburi na kujizika wenyewe? Umoja wa Ulaya na Marekani wataishije bila madini ya uranium na mbolea kutoka Urusi? Hawana. Viwanda vyao vinakufa kifo cha mende mwenye mimba. Itakumbukwa Ujerumani na Ufaransa wanaingiza pesa nyingi sana kutoka Urusi kutokana na vipuli vya silaha ambavyo wamekuwa wakiuziana kwa miaka zaidi ya 20 sasa. Hali mbaya ulimwenguni, balaa zito limeingia, na changamoto ni kwamba yani Marekani anataka kumdhoofisha Urusi na Vladimir Putin anataka kuwanyoosha Marekani na Ufaransa ndani ya ardhi ya Ukraine. Urusi yamesababisha hali mbaya ya kiuchumi kote ulimwenguni, maana wazungu walikuwa hawajajiandaa dhidi ya Urusi. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wameendelea kujiuzulu kadri siku zinavyokatika. Bomba kubwa la gesi la Nord Stream limefungwa kwa ajili ya matengenezo, japo tunajua sio matengenezo, ila ni kuwanyoosha Ujerumani ambao kwa sasa wamegeukia makaa ya mawe, ambao makaa hayo ya mawe yanatoka Urusi pia. Viongozi na wananchi wengi wamechanganyikiwa na kuathirika kisaikolojia, maana uchumi wa Umoja wa Ulaya huko mashakani, na mwaka 2023 wanaingia kwenye recession. Huko Ukraine, vikosi vya Urusi vimeendelea kufanya vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda, japo kuna upinzani na mapigano makali yakiendelea, huku maeneo tofauti tofauti yakiendelea kutwaliwa. Tufanye nini sisi masikini kutikavu, kwangu pakavu, kwako tia mchuzi? Wanasema katika sherehe za ushindi uliopatikana baada ya Urusi kufanikiwa kumwondoa mbabe wa kivita Adolf Hitler mwaka 1945, mtaalam Vladimir Putin alisema ya kwamba imetubidi tuingie vitani, tumelazimika kuingia vitani, alitamka Vladimir Putin, na hakuongeza zaidi ya hapo katika hotuba yake hiyo fupi. Na hii maana yake ni kwamba Vladimir Putin ataendelea na vita kwa muda mrefu kidogo. Koti la babu halikosi ugoro. Kule kijijini kwetu tulifikiri tuna mama, kumbe ni mama wa kambo na wafaidika ni nyumba ya jirani. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia, na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.